Na mwanamume mmoja wa miaka 28 kutoka kijiji cha Miamba eneo la Mkongani huko Matuga kaunti ya Kwale analilia haki baada ya majambazi kumvamia na kumjeruhi vibaya miezi mitatu iliyopita. Na ingawa anadai waliomshambulia anawajua, hakuna hata mmoja ambaye ametiwa mbaroni hadi kufikia sasa.
Nyumbani kwao Jumapili katika kitongoji cha Miamba hapa Mkongani, kaunti ya Kwale. Jumapili anapanguza vumbi kwenye pikipiki aliyokuwa akiitumia kujipatia mkate wa kila siku kabla ya kulemazwa. Tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2019 haitatoka katika daftari la kumbukumbu ya Jumapili.
Ile siku nilikuwa nimetoka kuweka maji naenda kuoga, wakanitema hapo mlangoni. Baada ya kuingia tu nikaingia nao, wakaanza kunikatakata mapanga.
Kulingana naye, sababu ya kuvamiwa ni kutokana na kunoga kwa biashara ya kukarabati pikipiki.
Alafu wakaona kwamba kuna pesa, wakaja kuniingilia saa 1:30 na mimi nilikuwa sina pesa.
Maskini walimkata mkono wa kulia ukaning'inia, hali ambayo imebadilisha kabisa mkondo wa maisha yake.
Siwezi fanya kazi ya bodaboda kwa sababu badala ya kukatwa katwa haya mapanga, nadhani nilienda Msambweni Hospital, na baada ya kufika huko mkono wangu ulijaribu kurekebishwa lakini ukashinda mpaka ikabidi ukatwe.
Jumapili sasa hawezi kujimudu.
Kulishwa nafanya kulishwa, kuogeshwa nafanya naogeshwa, hata uso wenyewe nafanya kuogeshwa. Maisha kwangu yamekuwa magumu kabisa, yani hata kikaa hivi sijioni kama yani najiona niko dunia nyingine, siko hii ya wenzangu.
Licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Burani na Kwale mjini, hadi kufikia sasa washukiwa hawajakamatwa.
Na hakuna chochote kilifanyika hata saa hii, na washukiwa wengine hata wako hapa hapa nyumbani, na sisi tunaenda na tukitoa pesa, lakini hakuna chochote ambacho kinafanyika.
Huo muda wote ambao tulihangaika kwenda polisi Burani Kwale, hakuna mtu hata mmoja ambaye alishikwa. Tutatoa pesa, lakini kila siku anasema kesho tutafanya hiyo kazi na kazi haifanyiki.
Kulingana na familia hii, wametumia rasilimali zao zote kutafuta haki,
Sasa sijui nitaanzia wapi wala nitamalizia wapi, na mtoto wangu yuko hali mahututi, hajiwezi, hana kazi yoyote anayofanya.
Sasa hii naomba serikali iangalie haki, kwa sababu kama ni polisi nimeenda na majambazi bado niko nao hapa, hata wengi wananitishia maisha, nasema bado hatujamaliza mpaka tutaondoa na hiyo kichwa kabisa.
tukio ambalo limemtia machungu babake mzazi.
Hata chooni inafaa kufunguliwa suruali, hata ndio sasa.
Hata hivyo, idara ya usalama kaunti ya Kwale inasema kwamba inaendelea kuwasaka washukiwa miezi mitatu tangu Taifa avamiwe. Kuchelewa kupata haki kwa Jumapili kumeiweka kwenye mizani idara husika inayofaa kulinda na kutetea haki za wanyonge. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Miamba, Mkongani, kaunti ya Kwale.